لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa zote njema anazistahiki yeye Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake wale wakarimu. Mpenzi mtazamaji, nachukua fursa hii tena kualika kuandamana nasi katika kipindi hiki, kipindi kikiwa ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ada ni mimi wako kwenye studio Suleiman Ali, na pamoja nami kila siku huwa ni shekhe wetu Sheikh Salim Mwega. Ikiwa tunamsubiri, tunakumbushana kwamba tulikuwa tukijadili aina za tauhidi na ni zipi ambazo zinafaa kwa Mwenyezi Mungu na ni zipi ambazo ukisema ni wahid hazifai kwa Mwenyezi Mungu. Hizi tuliziangalia kwa marefu na mapana, na kama kukumbusha tu tulisema kwamba umoja wa idadi haufai kwa Mwenyezi Mungu. Huu ni umoja ambao una faradhi, kuna wapili wake, ambao Mwenyezi Mungu ni mmoja na hana wapili wake. Kisha tukasema umoja mwingine ambao hufai ni kusema Mwenyezi Mungu ni mmoja kati ya watu nas, ama kuna miungu alafu Mwenyezi Mungu ni mmoja kati yao, kama walivyosema Masihi, inna Allaha thalithu thalatha, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni huyu mmoja ni mmoja kati ya wale waungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Naam, pamoja na kuwa wanasema kwamba wao wanaiamini tauhidi hii, haikui ni sifa ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Tukasema Mwenyezi Mungu sifa zake ni kwamba yeye ni mmoja, sio kama idadi, hana wapili wake. Na tukasema yeye ni mmoja na hana mipaka, hauwezi kusema kwamba kunaye wapili kwa sababu hana mipaka na mambo kama haya. Ili kupata ufafanuzi zaidi na kuendeleza bahthi hii ya tauhidi, namuona shekhe wetu wameshatia timu kwa umbali, wacha tumsubiri. Baada ya mapumziko katiti tutakuwa ni wenye kurejea insha Allah. Karibu mpenzi mtazamaji, na kipindi ni kile kile Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aliyewasili studioni si mwingine bali ni shekhe wetu Sheikh Salim Mwega, na bila kupoteza muda tutamkaribisha tena na tuweze kupata faida kutokana naye kwa yale ambayo ametuandalia kwa siku hii ya leo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali Sheikhna?
Alhamdulillah, nashukuru.
Naam, karibu tena katika studio hizi.
Shukran, shukran.
Tuna furaha tena kukuona hasa katika mwezi huu mtukufu.
Insha Allah, na sisi pia tuna furaha kurudi tena na tuweze kufanya bahth, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia taufiki nyingine kama hii na umri mwingine wa kuweza kuongezea maarifa ya kumjua.
Naam. Naam. Karibu.
Asante. A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watazamaji wapenzi, tunaendelea na bahthi yetu kuhusiana na tauhid fi dhat. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu tauhid fi dhat, yani kwamba kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kuamini Mwenyezi Mungu ni mmoja katika dhati yake. Na Tulielezea vitangulizi na maelezo na tukasema kwa ujumla na kwa mukhtasar ni kwamba Mwenyezi Mungu katika dhati yake pia ni mmoja. Na tulisema umoja wake ni umoja ambao tunatumia neno la wanafilosofia ambalo tulisema linasema alwahda alhaqa alhaqiqiya, yani umoja halisi wa haki au wa kweli na wa kweli, na wala si umoja ambao unaitwa alwahda aladadia, umoja wa idadi. Na tulijua tofauti zake. Kisha tuliingia kwenye aya ambazo zinazungumzia jambo hili na tukazisoma.
Naam.
Leo tunaendelea na hadithi ambazo sasa zinazungumzia kutoka kwa Ahlul Bait, zinazozungumzia kuhusu umoja huu na dalili pia ambazo tutakuja pia kuzungumzia pia dalili. Sasa hadithi ambayo tuilisoma na tunairudia kipengee cha mwisho ni kwamba Imam Ali alisema ya kwamba kuna kauli mbili ambazo yani maana ya tauhid ya wahda, yani umoja ambao haijuzu kwa Mwenyezi Mungu, na kuna maana mbili zinajuzu kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ama maana zile ambazo tulisema hazijuzu, Imam anasema wa qaulul qail huwa wahidun laysa lahu fil ashiyai. Hii sasa ndio ile ambayo inajuzu, ambayo sasa ndio tunayokusudia.
Naam.
Laysa lahu, yani ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na umoja wake laysa lahu fil ashiyai shabihun shibhun kadhalika, yani kadhalika rabbuna, ya kwamba Mwenyezi Mungu hana mfano, yani hana mwingine ambaye anafanana naye. Na hiyo sasa ni ile at-tauhid alwahidi, umoja ambaye tunasema kwa maana ya wahid. Na kama tulivyosema, tulisema kuna wahid, kuna ahad. Wahid ni kumaanisha ya kwamba hana wa pili, na ahad ni kwamba ye mwenyewe katika dhati yake hana viungo, hana migawanyiko. Alafu hii nyingine nasema pia, anasema wa qawlu, hiyo sasa ndio inajuzu.
Naam.
Na ya pili, wa qawlu alqa'il lahu azza wa jalla ahadiyul maana, yani kwamba kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu maana au dhati yake ni moja, yani ahad. Yani bihi, kwa maana gani anakusudia? Annahu la yanqasimu fi wujudihi, ya kwamba Mwenyezi Mungu hagawanyiki ndani yake, hana migawanyiko ndani yake, hana viungo ndani yake, wala aqlun wala wahmun, yani nje hana migawanyiko na ndani ya akili hana migawanyiko, na wala katika imagination hana kadhalika migawanyiko. Kadhalika Rabbuna azza wa jalla. Hii tulielezea, hatuna haja tena ya kuifafanua tena kwa undani, ilikuwa ni kama ukumbusho.
Naam. Naam.
Kuna hadithi nyingine ambayo ipo pia inazungumzia jambo hili. Imam Ridha alayhi salam yeye alizungumzia pia kuhusu jambo hili, kuhusu maana ya umoja wa Mwenyezi Mungu, ya kwamba Mwenyezi Mungu dhati yake ni moja, na akawa anasema ya kwamba Allahu wahidun wahidun wal insanu. Kuna mtu aliuliza, sasa imamu akamjibu baadaye. Sasa swali lenyewe ni huyu mtu alimwambia kwamba Allahu wahidun, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, wal insanu wahid, na binadamu pia ni mmoja. Sasa tukisema Mungu ni mmoja, binadamu ni mmoja, falaisa katashabahatil wahdaniya, je, si umoja huu umefanana sasa?
Naam.
Mungu mmoja, binadamu mmoja, hakuna tofauti, wote ni mmoja. Faqala, imamu akasema ya kwamba innama atashbihu walmaani fil maani fa amma fil asma fahiya wahidatun. Yani akasema ndio kufanana hasa ambao ukisema kitu kinafanana ni katika maana, sio katika jina. Yaweza kawa kitu fulani kinaitwa jina hiki na jina hilo, kama vile sindano.
Naam.
Sindano utatumia neno sindano. Kuna sindano ya nguo, kuna sindano ya hospitali, kuna sindano ya vikapu, kuna sindano ya magunia.
Naam.
Zote ni sindano, jina ni sindano, lakini maana tofauti.
Naam.
Hii ni tofauti na nyingine. Sasa ndio nasema umoja katika Mwenyezi Mungu na umoja wa vitu hivi muhimu ni maana, ama jina ziko sawa. Sasa ndio nasema umoja inapokuwa majina yanapofanana, hauwezi kusema ya kwamba kuna kufanana, tashabu, kuna shabihi, si mfano. Fahia alwahida wa hiya Dalalatun ala al-ism ala al-musamma.
Mhm.
Jina ni nini maana yake? Unaposema unapokipatia kitu jina, lile jina huwa ni alama ya kitu kile unapotaka kutofautisha na vitu vingine.
Mm. Naam.
Sasa majina, kwa nini tunapatia majina vitu? Iwe ni alama ya kitu. Kwa mfano ukisema kiti, kiti ni alama ya kuonyesha kiti fulani. Kwa nini unasema sofa? Sofa ni kiti tofauti na kiti kingine.
Mhm.
Sasa hii jina ni alama.
Mhm.
Mtoto pia, una watoto wengi, huyu kamwita Muhammad, huyu Ali, huyu Hassan, huyu Hussein.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu hii inakuwa ni alama ya fulani, alama ya fulani, ni dalala ala almusamma ya mwenye kupatiwa jina, muitwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa fal insanu nafsuhu laysa wahid biwahid. Tunapoangalia kitu chenye kupatiwa jina ambacho ni musamma, wacha isim, jina chenye kupatiwa jina, tunakuta ya kwamba binadamu si ameitwa mmoja, Mwenyezi Mungu pia tunamwangalia ni mmoja.
Mhm. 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 Naam.
Sasa turudi kwa mwenye kuitwa, fa laysa wahid, insan sio mmoja. Kwa nini? Lianna a'dha'uhu mukhtalifa, binadamu mwenyewe ana viungo tofauti tofauti.
Mhm. Mhm.
Wa alwanuhu mukhtalifa, na pia binadamu ni wa aina nyingi.
Mhm.
Kuna mtoto, kuna mtu mzima, kuna mwanamke, kuna Mwafrika, kuna Mwingereza, kuna aina nyingi wa binadamu.
Naam.
Kwa hivyo si aina moja, ghairu wahidatun. Alafu pia anasema wa huwa ajzaun mujazzaa, na binadamu ni viungo au vitu vilivyounganishwa, sio kitu kimoja.
Mhm. Mhm. Yaani ana moyo, ana pafu, ana mguu, ana mkono, damu.
Ana damu, ana mifupa, ana roho, ana kiwiliwili.
Mhm. Naam.
Sasa hivi vitu unasema ni compound binadamu, ni murakkab.
Mhm.
Fal insanu wahidun fil ism, binadamu katika jina ni moja.
Mhm.
La wahidun fil maana, si mmoja katika maana, katika dhati.
Mhm. Mhm.
Wallahu jalla jalaluhu wahidun la wahidun ghairuh, yani Mwenyezi Mungu ni mmoja na hana mwingine wa pili, na yani na hana migawanyiko ndani yake.
Mhm.
Yani sasa umoja, neno ni hilo hilo, lakini kuna tofauti baina ya umoja wa Mwenyezi Mungu na umoja wa binadamu.
Mhm.
Binadamu ni wahid fil adad au wahda al adadia, umoja katika idadi, na Mwenyezi Mungu umoja wake ni umoja katika dhati yake, yani katika ile uhalisi wake ni kwamba ni yeye tu peke yake, hana mwingine.
Mhm.
Tukirudi kwenye dalili ambazo tuweza kuthibitisha ule umoja, hata ingawa labda tumeziashiria huko kidogo, na pia tunategemea pia hadithi pia katika kuthibitisha baadhi ya haya maneno ya katika umoja.
Mhm. Naam.
Dalili ambayo ipo ni kauli ya Imam Sadiq alayhi salam, ambayo pia tutaifafanua pia zaidi. Imam Sadiq alayhi salam anasema fakaifa huwa Allahu wahidun, alipoulizwa swali hili, je, Mwenyezi Mungu atakuwaje ni mmoja? Fakala, Imamu akasema alayhi salam, wahidun fi dhatihi, yani kwamba ni mmoja katika dhati yake.
Mhm. Mhm.
Fala wahida kawahidun, yani na umoja wake si mmoja kama umoja wa vitu vingine.
Mhm.
Lianna ma siwahu min alwahid mutajazzi'u, kwa sababu kitu kingine kisichokuwa yeye, vitu vingine vyote unakuta vina vigawanyiko ndani yake, yani sio simple, ni compound.
Mhm. Mhm.
Wala yaka alaihi alad, na pia Mwenyezi Mungu haingii kwenye idadi ya kwamba Mungu mmoja, Mungu wa pili, Mungu wa tatu, hamna, ni mmoja. Sasa hapa imamu anakusudia nini? Na hii dalili yetu ni ya kuthibitisha ahadia ya nini, wahi.
Naam.
Mwenyezi Mungu ni ahad, yani ni mmoja katika dhati yake.
Mhm. Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa kitu ambacho ni murakkab, Mwenyezi Mungu hawezi kuwa murakkab. Kwa nini? Katika dhati yake hawezi kuwa compound. Kwa nini? Kwa sababu vile viungo ni vinahitajiana, vinakamilishana, ndio iweze kukamilika kikiwe kitu kamili, kile kinaitwa kimoja katika hali ya compound, katika compound ya murakkab.
Naam. Mhm. Mhm.
Na kule kuhitaji ni kasoro, kwa sababu kikikosa kinapungua. Na tulisema ya kwamba Mwenyezi Mungu kulingana na hali ni kwamba yeye ndiyo mkamilifu kuliko vyote vilivyoko.
Mhm.
Yeye ni absolute perfection, ndio yuko nayo ndani yake.
Mhm.
Sasa ikiwa ukamilifu katika pande zote, Katika kila kitu unachofikiria Mwenyezi Mungu ni mkamilifu, yani katika kuwepo kwake, katika existence yake, hahitaji katika kuwepo kwake kitu kingine.
Mhm.
Na tulisema binadamu kikawaida yeye anatafuta kitu ambacho kimekamilika pia ambacho hakina kasoro ndani yake, elimu isiyohitajia elimu nyingine
Mhm. Mhm.
na isiyokuwa na ujahili ndani yake, na nguvu isiyokuwa na kasoro ndani yake, na isiyokuhitajia nguvu nyingine.
Mhm. Mhm.
Vile vile Mwenyezi Mungu tunasema ya kwamba katika kuwepo kwake yeye, katika kuwepo kwake hahitaji kitu kingine ndio aweze kuwepo.
Mhm.
Na murakkab au kitu ambacho kina viungo kinahitajia chengine katika viungo ili kiwepo, ili kikamilike.
Mhm.
Kwa hivyo hii ni kasoro. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawezi kuwa ni murakkab, hawezi kuwa na viungo, kwa sababu viungo vinahitajia na Mwenyezi Mungu si mwenye kuhitajia katika kuwepo kwake. Kando na vitu vingine, sifa zingine za elimu, nguvu, nini, katika kuwepo ile ile existence, wujud yenyewe Mwenyezi Mungu amekamilika, wala hahitaji kitu kingine.
Mhm. Mhm.
Na kukuwa na tarkib ni kuhitajia, na kuhitajia ni kasoro.
Mhm. Hii huenda kwa ibara nyingine ni kusema kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu atahitajia, lazima kutakuwa na mtu wa pili au Mungu mwingine ambaye atamkamilisha Mwenyezi Mungu, ambaye tunasema Mwenyezi Mungu hana wa pili wake.
Na
Na ikiwa kuna mtu atakayemkamilisha au kitu kingine ambacho kitamkamilisha, itakuwa yeye si Mungu tena.
Hiyo labda tunaweza kuirudia katika upande wa pili, kwa sababu hiyo ni nje ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Aha.
Tukirudi ndani ya Mwenyezi Mungu, yeye ndio akamilike, si viungo hivi vinamkamilisha katika kuwepo kwake.
Mhm. Mhm. Naam.
Ukikosa, ukikitoa kiungo kimoja, basi Mwenyezi Mungu si kamili, ana kasoro, anakihitajia ndio akamilike katika dhati yake.
Mhm. Aha. Mhm. Naam.
Kwa hivyo hawezi kuwa Mungu huyo,
Mhm. Naam. Tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutakuwa ni wenye kurudi inshallah.
inshallah taala.
Mpenzi mtazamaji, usiondoke, tutakuwa ni wenye kurudi baada ya muda usiokuwa mrefu inshallah. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajadili kwa nini Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na viungo. Kwa nini? Kwa sababu viungo hivi vinamfanya awe na mapungufu na awe ni mwenye kuhitajia. Na kutueleza zaidi ni shekhe wetu kwenye studio ambaye tunamrudishia tena kipaza sauti inshallah. Karibu tena katika studio hizi.
Asante sana.
Naam.
Tukiendelea kama vile ulivyosema katika kule nyuma ni kwamba hiki kitu ambacho ni murakkab chenyewe, ule muungano au muunganiko ambao ulioko baina ya vitu hivi ulikuwa ni tangu au umeanza sasa hivi, ni watangu au umepatikana?
Mhm. Mhm.
Yani kabla ya kupatikana viungo hivyo kulikuwa na nini?
Mhm. Naam.
Tukisema ya kwamba viungo vile vina mwanzo,
Naam.
yani kumaanisha kwamba kabla ya kuwa na viungo, yani Mwenyezi Mungu alikuwa hayuko au alikuwa yupo?
Aha.
Kama alikuwa yupo bila ya viungo, basi hiyo ni kuunganisha, ni kusema ya kwamba basi yeye hivi viungo ni vimekuja baada yake, kwa hivyo hivi haviwezi kuwa Mungu.
Mhm. Mhm.
Pia tukirudi tukisema ya kwamba la, vimekuwa toka mwanzo mpaka sasa, yani kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba uhitaji ule wa viungo ndio aweze kupatikana.
Mhm. Mhm.
Hiki kiungo kinahitajia hiki kiungo kingine ndio kiweze kupatikana katika kuwepo kwake.
Mhm. Naam.
Yani hata kama kimekuwa toka mwanzo, basi hicho kiungo ikiwa kilikuwa kinahitajia ndio ipatikane kiungo, nini kitu ile murakkab kamili, compound nzima, basi itakuwa uhitaji huo ni wa milele na Mwenyezi Mungu hahitaji.
Mhm. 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 Naam.
Yani tulisema kwanza hiyo ni kasoro, uhitaji wa kuwepo.
Mhm. Mhm.
Sasa utakuwa ni uhitaji wa milele, yani toka mwanzo mpaka sasa hivi bado kiungo hiki kinahitajia kitu kingine.
Mhm. Mhm.
Tukisema ya kwamba hiki kiungo hakihitaji hiki kingine katika kuwepo, yani kwa hivyo maana yake ni kwamba kila moja ni mustakili, yani kwamba yenyewe inajitegemea, haitegemei nyingine, independent.
Mhm. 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 Mhm.
Ikiwa basi ni independent, haihitaji nyingine, basi itakuwa si murakkab, sio compound.
Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo basi maana yake kutakuwa na miungu miwili, mitatu, minne kulingana na ile compound ambayo umesema.
Naam.
Kwa hivyo tena itakuwa si murakkab. Sasa itakuwa huyu Mungu ndio hiki kiungo ambacho unasema ndio kiko kinajitegemea na hiki kingine kinajitegemea, basi ni kipi ambacho kina nguvu zaidi kuliko kingine?
Mhm.
Kile ambacho kina nguvu zaidi basi ndio kitakuwa ndio Mungu.
Mhm.
Na ikiwa vyote vina nini, hiyo tutaingia kwenye ya pili sasa katika mazungumzo kuhusu wahidia, tutakuja kuielezea.
Wahidi. Naam. Mhm.
Na pia tuna mazungumzo pia kuhusu at-tathlith, Trinity ambayo inasemekana, tutazungumzia pia mambo haya, pia tutakuja nayo katika haya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama tukiingia kwenye sehemu ya pili ya ambayo ni wahidia, kuthibitisha wahidia ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kuna dalili kadhaa. Dalili ya kwanza na ya kwamba Mwenyezi Mungu hana mwenza, hana mwenzake.
Naam.
Dalili ya kwanza ambayo tuweza kutoa inasema ya kwamba huyu Mungu na huyu Mungu ikiwa ni wawili, ima huyu Mungu wa kwanza ana nguvu zaidi na huyu mwingine dhaifu.
Mhm.
Yaani maana yake ni kwamba ana uwezo huyu, ana uwezo wa kumzuia huyu kitu chochote kile ambacho anataka kufanya.
Naam.
Ikiwa ni hivyo, basi itakuwa inamaanisha kwamba huyu sio Mungu, kwa sababu Mungu sio dhaifu, yeye ni kamili na hakuna kamili zaidi yake.
Naam. Mhm. Mhm.
Na ikiwa basi anaweza hawezi kumzuia huyu, basi itakuwa basi huyu ndio mwenye nguvu.
Mhm.
Kwa hivyo yeye ndio atakuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haiwezekani kuwa Mungu.
Wawili.
Na ukileta kinyume chake pia unakuta ndio hivyo hivyo, useme ya kwamba huyu Mungu ni dhaifu na hana uwezo wa kumzuia huyu mwingine, basi huyu mwingine ndio ana nguvu ya kumzuia huyu katika kuwepo kwake, katika mambo yake yale anayofanya.
Mhm. Mhm.
Basi hiyo itakuwa inamaanisha ya kwamba huyu ni dhaifu na huyu mwenye nguvu ndio mwenye aliyekamilika, na aliyekamili kabisa ndio Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kwa hivyo huyu mwingine atakuwa sio Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa akili na fitra pia tunajua ya kwamba aliyekamili ndio atakuwa ndio Mungu na ndio anastahiki kuabudiwa.
Mhm.
Na ndio tunaona hata ile aya ambayo ilisema, tulisoma mara kadhaa katika Suratu Sad aya 65 inasema Allahul wahidu, yani nirudie nyuma kidogo, inasema wama min ilahin illa Allah alwahidul qahhar, yani hakuna Mungu mwingine ila tu Mungu mmoja ambaye ni Al-Qahhar, ambaye ni mshindi.
Mhm. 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 Naam.
Hakuna mwingine ambaye ni mwenye kumshinda. Kwa hivyo yeye kama ni Mungu lazima awe ni mshindi, na hawezi kusema wote wawili ni washindi ikiwa wote wana nini, wapo wawili wanafanana kwa kila kitu, haiwezekani.
Mhm. Naam. Ndio wanafanana kwa kila kitu. Mhm.
Alafu dalili ya pili pia inazidi kufafanua zaidi. Hii inasema lau kama kuna miungu miwili au mungu wawili, lazima kuwe kuna mipaka.
Mhm. Mhm.
Ile mipaka ambayo inatenganisha baina ya Mungu huyu, iwe ni mipaka ya kuwepo au ya kiwiliwili au ya nini. Almuhimu ni kwamba kuna mipaka, ndio useme ya kwamba Mungu huyu na Mungu huyu.
Mhm.
Ikiwa kuna miungu miwili, yani maana yake ya kwamba ile mipaka ambayo ipo, yani tunauita ni ule mpaka utakuwa ni pengo, kama pengo, a gap between ya Mungu huyu na Mungu huyu.
Mhm. Mhm. Gap. Mhm. Mhm.
Ili pengo ambalo liko, ambao ndio mipaka ambayo ipo, ima tuseme ya kwamba ni ya tangu au si ya tangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiwa si ni ya tangu, tuanze na si ya tangu. Ikiwa si ya tangu, basi Mungu walikuwa hawana tengo nini, utengano, bali ilikuwa bali ni Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Haya, kwa hivyo tunarudi pale pale ya kwamba Mungu ni mmoja, si wawili, kwa sababu hakuna mipaka, hakuna utengano ulioko.
Mhm. Mhm.
Na ikiwa tutasema ya kwamba ili pengo lilikuwepo tangu, basi itakuwa pia hili pengo ni Mwenyezi Mungu mwingine.
Mhm.
Kwa hivyo badala ya kusema Mungu ni mmoja, watakuwa Mungu ni watatu.
Mhm. Ni watatu. Na kwa sababu kutakuwa na pengo nyingine baina ya Mungu wa kwanza, wa pili na watatu, wanakuwa ni watano, na hivyo hivyo inaendelea ila naam.
Ehe, haitakuwa na mwisho. Kwa hivyo kutakuwa na miungu wengi. Yaani ukisema tu huyu Mungu yupo, pengo hilo linahitaji pengo lingine, ndio kutenganisha baina ya pengo na Mwenyezi Mungu wawili na baina ya pengo lenyewe.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kutakuwa pengo hilo na hilo linahitaji pengo lingine, na hivyo kutakuwa na mipaka na mipaka au mapengo juu ya mapengo ya miungu, watakuwa ni wengi.
Mhm.
Kwa hivyo hii haiwezekani.
Mhm. Mhm.
Na pia tukirudi kwa hadithi au aya ya Qur'ani, samahani, kwanza inasema lau kana fihi ma alihatun illa Allaha la fasadata, yani lau kama kungekuwa, hii sasa inaipatia nguvu dalili ile ya kwanza ya kwamba Huyu ana nguvu, huyu mwingine ni dhaifu, ama la sivyo basi wote wana nguvu sawa.
Mhm. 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 Mhm.
Qur'ani inasema lau kama kuna miungu wawili au kungekuwa na miungu wawili, ardhi ingeangamia, kungekuwa na ufisadi.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu huyu anampinga huyu na huyu anampinga huyu, hakuna yule ambaye anamshinda mwingine, kila mmoja analete nguvu zake, anataka kuonyesha kuwepo kwake.
Mhm. Naam. Mhm.
Na kuna hadithi pia inasema, Imamu anasema ya kwamba lau kana lirabbika sharikun la atatka rusuluhu, yani lau kama Mungu angekuwa na mshirika, kuna Mungu mwingine mwenzake, basi mitume wake wangekujia pia.
Mhm. Mhm.
Yani huyu angekuja mtume anasema mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu fulani, na huyu mwingine angesema nimetumwa na Mungu fulani, huyu wa pili.
Mhm. Mhm.
La atatka rusuluhu wala raaita athara mulkihi, na ungeona athari za ufalme wake.
Mhm. Mhm.
Lakini tunaona ufalme ni mmoja tu, athari jua linatoka sehemu moja, hakuna siku ile limevunja sheria likafuata upande mwingine.
Naam. Mhm.
Wa sultanahu, na utawala wake. Wala arafta af'alahu wa sifatahu, na ungejua sifa zake na matendo yake kutokana na kuwepo kwake.
Mhm.
Si upo na mwenye kuwepo, athari za kuwepo kwake zinaonekana ima kwa sifa au kwa matendo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunakuta ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja.
Kwa hivyo katika nini dhati yake tumeona ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, na katika dhati yake ni mmoja, na dhati yake ile umoja wake tunasema ya kwamba kuna sifa ya wahidia na ahadia, yani ya kwamba hana migawanyiko ndani yake, yani ni ahad, na hana mwenzake ambaye tunaweza sema yani kwamba mshirika mwingine, bali Mwenyezi Mungu ni mmoja, iko peke yake.
Mhm. Mhm. Naam.
Umoja wake ni ule mshindi wenye kushinda, na hakuna kitu kingine kinasimama mbele yake katika umoja, katika kuwepo.
Mhm. Mhm.
Yeye ndiyo yupo tu na hakuna mwingine.
Mhm.
Naam, kuna swali kutoka kwa mmoja anayefuatilia vipindi hivi ambaye anaitwa Ali Njoroge kutoka sehemu za Nakuru. Anasema jambo hili ambalo unasema kwamba miungu wawili lazima wawe wana vita kati yao, haiwezekani kwamba mungu hao wote, yani miungu wote hao wawe na hekima na wakubaliane kwamba kila mtu ana mipaka yake, wewe fanya kazi huku na wewe fanya kazi huku, na waendeshe dunia kama inavyoendelea.
Ikiwa ni hivyo basi, kama kutakuwa kuna kuelewana, ni wazi ya kwamba tuweza kujibu kwa majibu mawili.
Naam.
Jambo la kwanza ni kwamba kitu hiki, yani ikiwa ni kheri, yani hakuna ufisadi na vita baina yao, basi ikiwa wote wapo, basi athari zao zipo, zitaonekana, kwa sababu kuwepo kuna nini?
Mhm. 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 Mhm.
Kuna athari, existence ina athari zake, lazima kuwe kitu kinaonyesha kuwepo kwake.
Mhm. Mhm.
Haiwezekani ya kwamba huyu ndio aonekane, huyu asionekane. Na ndio sababu hii hadithi tumesoma ya kwamba la atatka rusuluhu, yani mitume wake wangekuja kwako ungewaona, na la raaita athara sifati wa afaali, ungeona athari za sifa zake na vitendo vyake vingekuwa vinaonekana.
Mhm. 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 Mhm.
Yani iwe ni nzuri iwe ni mbaya, lakini lazima zingeonekana. Haiwezekani kwamba huyu anaonekana tu na mambo yake ndio yanaonekana, huyu mwingine haonekani.
Mhm.
Kwa hivyo, na hakuna kitu kama sasa hivi tukiangalia, nani atasema kwamba Mungu wa pili tuliona athari zake? Hamna.
Mhm.
Haya, turudi pia kwa upande mwingine pia tunasema pia haiwezekani kawaida kupata kitu. Kuna kitu kinachoitwa kanuni tazahum.
Mhm.
Tazahum ni ule kama mkwaruzano wa kuwepo.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni kitu ambacho kipo, ambacho vitu vikiwepo lazima kuwe kuna mkwaruzano fulani.
Mhm.
Hiyo kimaumbile, kwa sababu kama sasa hivi mtu ambao wanasikizana kweli, wako pamoja, ya kwamba kuna kitu huyu anataka na huyu hakitaki hicho kingine.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo automatically kitu kile kwa upande huyu ni kheri kwa huyu na ni kheri kwa huyu, lakini kwa kulinganisha pande mbili, hii ni shari kwa huyu na ni shari kwa huyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu mimi kwa mfano kuna baridi, mimi sitaki baridi, baridi yenyewe, na wewe unasikia joto unaitaka baridi yenyewe.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tutavutana tu, tunaafikiana, lakini kitu hiki ambacho mimi nahitajia na wewe unahitajia ni vitu tofauti.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo automatically kutakuwa na mkwaruzano.
Mhm. Mhm.
Sasa miungu hii miwili Yani ima imeafikiana katika kila kitu.
Mhm.
Ikiwa imeafikiana kwa kila kitu, basi ni kitu kimoja, sio vitu viwili.
Mhm.
Yani sasa basi maana yake ni nini? Ya kwamba i inakuwepo kwake, i inakuwepo kwake, na kuwepo kwake na kuwepo kwa hiki kingine ni sawa na kuwepo kwa hiki kingine. Hamna, yani hakuna tofauti iliyoko.
Mhm.
Sasa ukiondoa neno tofauti, yani inakuwa ni moja.
Mhm. Mhm. Ndipo wazungu wakasema if it walks like a duck, quacks like a duck, na kila kitu but it's a duck.
It's a duck.
Mm.
Very good, mfano mzuri sana huo.
Mhm.
Kama Mungu huyu na huyu mwingine wako sawa sawa katika kila kitu, basi ni mmoja, si wawili tena, hamna tofauti.
Mhm. Hamna tofauti. Mhm. Naashiria kwamba muda pia utakuwa umetuishia katika siku hii ya leo. Hatuna budi kutamatisha kipindi na tutaweza kuendelea inshallah katika kipindi ambacho kitafuatia tukijadili utatu ambao ulikuwa umeashiria inshallah.
Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi ila kukuaga. Tumefikia tamati ya kipindi chetu hiki. Kipindi ni Tumjue Allah, na kufikia hapa nakuambia saum makbul na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح. لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
الأسماء الحسنى